Uko hapa kwa ajili ya wanachama. Bila wanachama mfuko hawezi kuwepo. Kwa hiyo ni wadau muhimu sana wanachama wetu. Kwa kutambua umuhimu huo, ndio maana board na management imeridhia hizi semina kwa ambao wanakaribia kustaafu zifanyike. Zinafanyika nchi nzima, zitafanyika nchi nzima. Leo tuko mkoa wa Temeke, lakini wiki hii nzima yote hapa Dar es Salaam tuna mikoa ya NSSF 5.
Tunafanya nini kwa ajili ya hawa wastaafu watarajiwa na tunafanya nini kwa ajili ya wale ambao ni wastaafu tayari? Tulifanya tafiti kadhaa, tukawa tukijiuliza ni changamoto gani ambazo mstaafu wa Tanzania anazipitia. Nashukuru meneja wa mafao kazieleza hapa, kaziweka bayana na sote tunazifahamu. Kwa hiyo tukasema kwa sababu sisi ni sehemu ya serikali, tutasimama sasa kutatua hizi changamoto ambazo wanakutana nazo wastaafu. Na nitazieleza huduma ambazo tumezianzisha ambazo zimekuwa jawabu kwa changamoto na matatizo ambayo mstaafu anayapitia. La kwanza kabisa, tuliamua sisi kama TCB tuanzishe akaunti maalum kwa ajili ya wastaafu ambayo haina makato yoyote, haina gharama za uendeshaji. Lengo ni nini? Ni kumnusuru huyo mstaafu ambaye kipato chake kimebadilika na kushuka. Tunaamini pensheni mnazopata kila mwezi hazilingani na mishahara mliokuwa mkilipwa, si ndio? Sasa haipendezi na inaumiza sana kuona hicho kidogo ambacho unakipata sasa hivi kinakatwa na taasisi za kifedha. Tukasema tutaanzisha akaunti maalum ya mstaafu na tumeipa jina zuri kabisa la Kivulini, Kivulini account, tukiwa na maana ya kwamba baada ya kuwa umechumia juani, sasa unalia wapi? Kivulini.